Pamoja na kumtakia rehma Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwanza nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni msiba, na nauliza swali kwamba Mwenyezi Mungu amethibitisha mwenyewe kwenye Qur'ani akasema, makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kwamba haku Muhammadi ni baba, haku Muhammadi ni baba wanaume wenu, walakin rasulullah, lakini mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ni mtume wa mwisho. Wa khataman. Sasa ni aya gani inayosema utume bado unaendelea? Ni aya gani au ni hadithi ipi iliyo sahihi kwamba inayosema utume bado unaendelea? Hili ndio swali langu.
Asante sana. Sheikh ameuliza swali na ameanza kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwake tutarejea. Na mara nyingi huwa inatumika hii katika sehemu yenye msiba. Sasa inawezekana Sheikh aliona ni msiba mkubwa sana kwamba asemwe mtume atakuja baada ya Muhammad, wakati Qur'ani inasema Muhammad ni khataman nabiyyin. Nadhani Sheikh amekuja mwishoni, kama angekuja mwanzoni, na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu tunairekodi hii, ataona nimefafanua kwa kirefu sana khatam. Khatam sio mwisho kama alivyotafsiri. Khatam ni muhuri, na Waarabu wanaposema fulani ni muhuri wa manabii, ina maana yeye ni mbora wa daraja ile. Nimeeleza kwa kirefu sana. Kwa hiyo aya ameweza ni aya gani inayosema mtume atakuja? Nimetoa aya pia kadhaa. Mojawapo ni sura Al-Imran aya 180, ambapo Mwenyezi Mungu anasema katika kupambanua waaminio wema na waovu atamchagua mtume atamfunulia mambo ya ghaibu. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaibi walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha. Yani Mwenyezi Mungu si mwenye kukuacheni katika hali mlionayo mpaka sio mwenye kuacha waaminio katika hali mlionayo mpaka amepambanua waovu kati ya wema. Na Mwenyezi Mungu si mwenye kufunulieni mambo ya ghaibu, lakini atamchagua kati ya mtume wake ndio ambaye atakayemfunulia mambo ya ghaibu. Sasa hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza wazi kabisa kwamba katika kufunulia, katika kupambanua wema na waovu atamchagua mtume wa Mwenyezi Mungu. Aya nyingine nilitoa sura Al-Imran hiyo hiyo aya 82, ambapo Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii kwamba akishaleta kitabu na hekima lazima atakuja mtume msadikishaji. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasul musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansuruna. Na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii kwamba nikisha wapeni kitabu na hekima, kisha wafikieni mtume msadikishaji wale walio pamoja nanyi, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Sasa Qur'ani ni kitabu chenye hekima, Yasin wal Qur'ani al-Hakim, na Mwenyezi Mungu alishashika ahadi kwamba akishaleta kitabu na hekima atakuja mtume msadikishaji. Na hii ahadi pia alishika hata na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura hiyo ya Al-Ahzab yenye khataman nabiin aya 8, Mwenyezi Mungu anaeleza mpaka majina wale manabii. Anasema wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka, nakumbuka tuposhika ahadi kwa manabii na kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min Ibrahima sijua nani na kadhalika, wamewataja majina, wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tumeshika nao ahadi iliyo ngumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alishashika ahadi na manabii wote na akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahadi ndio inaelezwa katika Al-Imran ya 82, ni kisha wapeni kitabu na hekima, atakuja mtume msadikishaji. Kama tulipewa kitu Qur'an ni kitabu chenye hekima na kilikamilika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatua inayofuata ni ya kuja mtume msadikishaji. Hii ni Qur'ani tukufu inayosema hivyo. Kwa hiyo hata haiwezi kuleta maana ya mwisho wakati kuna aya hizi Mwenyezi Mungu anasema mitume watakuja. Kuna swali lingine liliandikwa kwa kuandikwa, anasema hivi, ni mtume gani ambaye atakuja kwa muda gani? Qur'ani imesema watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watawaelezeni aya zangu. Rusul kwa Kiarabu ni wingi ambao unaanzia tatu katika Kiarabu. Kwa hiyo mlango wa kuja mitume uko wazi.
Mtume ambaye tayari ameshafika mpaka sasa ni mwanzilishi wa jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, Hadhrat Ahmad alayhi salam. Alianzisha jumuiya hii mnamo mwaka 1889 akiwa ni mtume mfuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufundisha kile ambacho kilipotoshwa na mashekhe. Kwa mfano hii ya kusema kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimuuliza shekhe yote, Qur'ani inasema inajieleza yenyewe kwenye. Hebu tupe aya nyingine ambapo Mwenyezi Mungu anasema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad. Hawezi kutoa, hakuna. Haiwezekani isiwepo jambo la muhimu kama hili. Kinyume chake kukawepo na aya kadhaa kama hizi hapa nimezozilolonga, nimeziweka mlolongo kuanzia nimekuja hapa, zipo nyingi zinazothibitisha kwamba utume unaendelea. Sheikh, nataka kuuliza. Nataka? Basi ngoja tuulize alafu tutakuja. Ngoja ulize alafu tutakuja. Subiri hapo.
Asalamu alaykum kwa Waislamu. Kwa Kristo Bwana asifiwe. Napenda kuuliza ya kwamba Yesu anachukuliwaje katika dini ya Kiislamu? Swali langu ndio hilo tu.
Katika dini ya Kiislamu Yesu anachukuliwa kuwa ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaongoza wana wa Israeli katika njia sahihi ya Taurati iliyofundishwa na Nabii Musa, akiwa ni Masihi wa Musa aliyekuja miaka 1400 baada ya Musa. Qur'ani inasema rasulan ila bani Israil, yeye alikuwa ni mtume tu kwa ajili ya wana wa Israeli. Na yeye mwenyewe Yesu akathibitisha jambo hilo ndani ya Injili aliposema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na aliwaambia wale thenashara wanafunzi wake 12, akiwaambia kwamba nyinyi nendeni mkiketi katika viti mkiwahukumu mataifa 12 ya wana wa Israeli. Na hayo mataifa 12 ya wana wa Israeli yanafahamika ni watoto 12 wa Nabii Yakobo Israeli. Kwa Yesu alitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu kuja kuwaongoza katika njia sahihi ya Taurati. Na yeye Yesu aliwaambia kwamba ninayo mengi ya kuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, ila atakapokuja Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Na huyo Roho wa kweli si mwingine ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye atakayekuwa anapata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia malaika Jibril. Kwa hiyo hapa alikuwa akitoa bishara ya mtume ambaye atakaeleza kweli yote ambayo watu wasingeweza kuivumilia wakati wa Yesu. Baadhi ya Wakristo wanadhani ni yule Roho aliyeshuka siku ya Pentekoste, lakini hatuoni popote kwamba aliwaeleza chochote, bali inasemwa tu watu wakaanza kuongea lugha mbalimbali. Lakini huyo Yesu anasema ninayo mengi ya kuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia, ila atakapokuja huyo Roho wa kweli atakuelezeni kweli yote. Kwa hiyo lazima atakuwa ni nabii kama Yesu ambaye atakuwa anaeleza kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini yeye itakuwa ni yote. Kuna wakati fulani Yesu aliwaambia, hamtaniona tena mpaka mmesema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Bwana, ajaye kwa jina la Bwana. Sasa huyu ajaye kwa jina la Bwana ni nani? Huyu ni mtume ambaye atakuwa amekuja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Huyu utamkuta ndani ya Kumbukumbu la Taurati 18 mstari wa 18, ambapo wana wa Israeli walipokataa kusikia neno la Bwana katika mlima wa Horeb, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wametenda vema kunena walivyonena, nami nitaondokeshia nabii miongoni mwa ndugu zao, sio miongoni mwao, miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Hapa anaambiwa kwamba huyo nabii atatokana na ndugu za wana wa Israeli, na ndugu za wana wa Israeli ni wana wa Ismail ambao ndio Waarabu. Kwa hiyo nabii huyo atatokana na Waarabu, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, na ataelezeni yote nitakayomwamuru, na yeyote atakayekataa lile atakalonena yule kwa jina langu nitalitaka kwake. Haya ni maneno Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba miongoni mwa wana wa Ishmaeli Waarabu Mungu atamleta nabii. Na Yesu katika ule mfumbo la mzabibu aliwaambia wanafunzi wake kwamba ufalme wa mbinguni utaondolewa kwenu na watapewa taifa lingine litakalozaa matunda yake. Kwa hiyo hapa ilikuwa na maana taifa la wana wa Ishmaeli watapewa ile ufalme wa kimbinguni. Kwa hiyo hapa ilikuwa inamaanisha nabii mwingine. Kwa hiyo yule roho wa kweli ilikuwa ni nabii atakayekuja kueleza kweli yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye nabii aliyetokana na wana wa Ismail, na yeye katika Qur'an kila sura imeanza na bismillah.
ambaye ni kwa jina la Mwenyezi Mungu au kwa jina la Bwana. Yesu alisema mtaniona tena mpaka mmesema mbarikiwe yule ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hiyo hapa yule ajaye kwa jina la Bwana ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye roho wa kweli alieleza kweli yote. Kwa hiyo Isa bin Maryam, Muislamu yoyote ambaye hatomheshimu Isa bin Maryam anatoka katika nchi ya Uislamu, kwa sababu Isa bin Maryam au Yesu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye amesifiwa sana ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo kama unampenda Isa bin Maryam, tunakukaribisha ndani ya Uislamu, kwa sababu ukishaingia ndani ya Uislamu, hasa Uislamu huu wa Ahmadi, wewe utakuwa umemwenzi Isa bin Maryam. Kwa sababu sisi Waislamu jinsi tunavyomheshimu Isa bin Maryam, tunapingana kabisa na ile itikadi imeenea ndani ya dini ya Kikristo kwamba yule alifanywa laana kwa ajili yetu, kwa ajili ya wana. Mtu afanye dhambi mwingine afu afanywe laana kabisa pata. Sisi tunasema yule alikuwa ni mtume mtakatifu sana wa Mwenyezi Mungu, haiwezekani afanywe laana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwepusha na kile kifo cha laana cha msalaba. Kwa hiyo badala ya kufa pale alizimia, akaonekana amekufa. Baadaye akapata hueni, akatibiwa na wanafunzi wake, akaenda katika nchi za mashariki. Kwa hiyo ndio Isa tunamfahamu kwamba hakufa pale msalabani kifo cha laana. Mungu hakuruhusu kifo hicho, na yeye mwenyewe alienda kwenye bustani ya Getsemani akamwomba Mwenyezi Mungu kwa machozi ili amwepushe na kikombe kile. Na Waebrania 5 mstari wa 7 inatuambia kwamba Mungu alimsikiliza maombi yake ile, akamkubalia dua yake ile. Kuzikwa lile lilikuwa ni pango. Makaburi yale ya zamani yalikuwa yanasema ni kaburi, lile lilikuwa ni pango lililochimbwa katika bustani ya Yusufu Arimathaya ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa siri wa Yesu. Kwa alipotolewa pale msalabani, wakamchukua pale wakampaka manemane na marehemu, ilikuwa ni dawa za kumtibu majeraha yake, wakampeleka mle katika ile pango ambalo ndio linasema kaburini. Hata Papa juzi alikwenda kwenye hilo kaburi, tuliliona ni pango, sio kwamba ni shimo la chini kama makaburi yetu, ni pango. Kwa hiyo ilikuwa kama ni chumba mle akatibiwa, na tunaelezwa kwamba baada ya siku kadhaa aliwatokea wanafunzi wake akiwemo Toma, na Toma akamwambia, we Toma, mbona huna imani? Kwa sababu Toma alidhani kwamba ni yule ni mzuka wa Yesu, kwa sababu iliandikwa kwenye Biblia, mwili huu ukifa unafufuka mwili wa roho. Kwa hiyo Toma alipomuona akadhani kwamba yule labda ni mwili wa roho. Yesu akamwambia, wewe Toma, mbona imani yako ni fupi? Mwili wa roho huwa hauna nyama wala mifupa. Kwa hiyo angekufa msalabani, Yesu angefufuka na mwili wa roho usiokuwa na nyama na mifupa. Aliingia lini? Ijumaa, katoka Jumamosi, Jumapili, si ndio? Kwa hiyo siku tatu kama useme Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni tatu, lakini sio mausiku matatu na mausiku na mamchana matatu. Sawa eh? Pale msalabani hakufa, alikuja kufa baadaye Kashmir, India. Miaka 120 alienda akaishi kule na akazikwa kule na kaburi lake lipo kule. Hakupaa mbinguni. Hakufufuka. Aliyekufa ni yule aliyefufuka ni yule aliyekufa. Mtu ambaye alikuwa amezimia amezinduka tu. Kama mtu alikuwa amelala akapata fahamu baadaye akaamka. Kwa hiyo kama angekuwa amekufa pale tungesema amefufuka. Lakini ukweli ni kwamba hakufa. Angekufa pale alipopigwa mkuki ubavu wa kulia ikatoka damu na maji, ni ushahidi kwamba alikuwa amezimia. Mtu aliyekufa moyo wake huwa usukumi damu. Kwa hiyo damu inayotoka kwa nguvu ina maana kwamba moyo ulikuwa bado unasukuma damu. Kwa hiyo pale alikuwa amezimia tu. Sawa eh? Kuna ngoja tumuulize huyu bana, njoo ulize swali lako, alafu kuna maswali mengine ya kuandika. Kama unataka kuendelea pia utakuwa fursa.
Mimi nadhani Waislamu hatukubali kudanganyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema amekuja kuitimiliza dini ya Kiislamu, na wala hatokuja mtu kujidai kubadilisha, hataweza. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura ya Imran? Huwa alladhi anzala alayka alkitabu ayatun minhu ayatun muhkamatun hunna minhu ayatun muhkamatun wa minhu ayatun mutashabih wa minhu ayatun mutashabih hunna ummul kitab fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha bitighaa alfitnati wa bitighaa ta'wili wama ya'lam ta'wilahu illa Allah. Aya hii nimeinukuu sasa hivi hapo kwenye msahafu, ambaye siku zote nilikuwa naikuta sana katika sura Al-Imran, lakini nilikuwa sijahifadhi kichwani, ila nimehifadhi maana yake. Kwanza kabla ya kutafsiri hii aya, khatama maana yake, khatama kwa Kiarabu inafasirika mara sita. Hatukubali kudanganya kwamba eti khatama ni mwisho tu. No. Khatama kwa lugha ya Kiarabu inavyojulikana ni pete.
Khatama wa mwisho ambaye ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwisho. Na kwa mujibu wa hadithi zilizokuja nyingi, mtu atakayekuja kusema hakuna mtume atakuja mwingine tena huyo, kwa mujibu wa hadithi mtu huyo anakufuru. Mimi nadhani hatukubali kudanganywa kwa njia hii, na wakati aya zinaonekana. Aya inasemaje? Khatamun nabiyyin, mwisho wa mitume. Khatama ni pete, khatam kizibo, khatam miguu miwili ya farasi. Khatama ina maana nyingi, lakini kwa maana sahihi iliyokuja katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alikusudia kwa mujibu wa maelezo yenye kueleka bila kufanya shaka katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwisho wa mitume. Huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Huwa yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeteremsha hiki kitabu ambaye ni Qur'ani. Kuna aya zingine, tazameni kitu hiki. Aya zingine Mwenyezi Mungu anazungumzia sura Imran, katika aya zingine zinatofautiana. Kuna aya zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna aya muhkamatun, kuna aya ambazo ni nyepesi zinajulikana kwamba hii aya hii ni mtu anaelewa, ni muhkamatun, zinaeleweka. Ukisema hivi inaeleweka, lakini wa minhu ayatu mutashabih, zingine zipo zinatatiza. Ndio maana watu wanaingia kwenye hatari hivi. Inna lillahi wa inna, ni msiba mkubwa. Zingine aya zingine ni zenye kuchanganya, yaani zingine ukizifuatilia sana utaingia katika shubuhatin, utaingia katika shubuhatin. Na hizo aya ambazo ni muhkamatin zinaeleweka vizuri kwamba zinaelezea kama hii aya ilivyoelezea khatamun nabiyina, ni mwisho wa mitume, ndio muhkamatun. Yani aya zinazoeleweka kwa kila mtu mwenye akili timamu mwenye kusikiliza anaelewa kwamba Muhammad ndiyo mtume wa mwisho. Mutashabih, na zingine hizo ambazo ni mutashabih, watu ambao hawa fa amma alladhina fi qulubihim dhayghun, Mwenyezi Mungu asema katika kutumia fa'u atfi hiyo katika lugha, katika nahwu, fa amma alladhina fi qulubihim dhayghun, ama wale ambao katika nafsi zao wana upotovu, fayattabi'una ma tashabah, basi wanazifuata zile ambazo ni mutashabih, minhum bitighaa alfitnat, kutafuta tu kuharibu watu wasielewe dini ya Islam kwamba ndio dini ya kweli na mtume ndio mwisho, ili usielewe hivyo. Bitighaa alfitna, kutaka fitna, kuharibu watu wasibaki katika msingi wao kwamba Uislamu ndio dini ya kweli. Kwa bitighaa tawili, na kutafuta hakika yake kwamba kwa nini imetajwa tu nabiina, kwa nini itajwa na rusuli na nini, hivyo unaingia kwenye ukafiri kwa mujibu wa aya za Mwenyezi Mungu. Wama ya'lamu ta'wilahu, Mwenyezi Mungu anakataa kutumia manahi. Wama ya'lamu ta'wilahu, wala hatojua hakika yake mtu yeyote. Kwa hizo aya ambazo ni mutashabih, illa Allah, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Tusikubali kudanganywa. Hakuna mtume wa mwisho anayekuja, tunadanganyana.
Asante sana. Ameanza kwa aya mzuri sana, anasema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hakuna ambaye anayefahamu tawili yake au maelezo yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa yeye kama anasema hakuna mtume atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitakiwa atupe tawili ya Mwenyezi Mungu, atupe aya ya Mwenyezi Mungu. Kama kweli khatam ni mwisho, itakiwa tuonyeshe aya nyingine inayounga mkono ambayo Mwenyezi Mungu ametoa tawili hiyo, hakuna mtume atakayekuja baada yake. Sasa kama Mungu anasema imma yatiyannakum rusulun minkum, bila shaka atakufikieni mitume kutoka miongoni, na hii sio mutashabihat, ni ya wazi kabisa, hamna mutashabihat. Mutashabihat ni ile aya ambayo imejificha ficha, ambayo inabidi utafute aya nyingine uweze kupata maana yake. Na mara nyingi watu wenye upotovu ndio wanazitumia aya hizo kutaka kupotosha ukweli. Lakini Mwenyezi Mungu anaposema imma yaatiyannakum rusulun minkum, bila shaka atakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu. Hii ndio tawili ya Mwenyezi Mungu kwamba mitume watafika. Sasa kama Mungu anasema mitume watafika, wewe unasema hawafiki. Sasa huu ndio upotofu. Kama Mwenyezi Mungu anasema wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako watakaopata unabii, wengine usidiki, wengine ushahidi, wengine wewe ukisema hakuna nabii atakayepatikana, wakati Mwenyezi Mungu anasema katika sura An-Nisa watapatikana manabii.
Sasa hiyo ndio tawili ya Mwenyezi Mungu kwamba mitume watapatikana, na ndio maana anasema wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hakuna anayefahamu maelezo yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu anasema kwa kutupambanua Waislamu wema na waovu atamchagua mtume atakayemfunulia mambo ya ghaibu. Sasa hiyo ndio tawili ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukisema aji mtume yote kwa sababu khatam ni mwisho, basi hiyo sio tawili ya Mwenyezi Mungu, maana huna aya yote inayokuambia hivyo. Wewe huwezi ukanitolea aya hata moja ambapo Mwenyezi Mungu anasema hakuna mtume. Mwenyezi Mungu anasema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathal, kwa hakika tumeeleza Qur'ani kwa kila mithali. Sasa jambo la muhimu kama hili Mwenyezi Mungu aelewe kwamba hao ndio mtume wa waongo atakuja, asiweke nani aya kuwa wazi katika hili. Maana aya unaposema khatam annam, khatam kwa tafsiri yako ni mwisho, annabiyin wa manabii. Wakati huo unamsubiri Isa bin Maryam, je, khatam itakuwa na maana hiyo? Sasa hizo ndio tahwil ambazo za kupotosha. Tawili ya uhakika ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ameifundisha na una ushahidi wa aya nyingi. Hata hadithi Mtume katuambia Isa bin Maryam atakuja na atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tawili unaotoa wewe sio ya Mwenyezi Mungu wala sio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala khatam haileti maana hiyo. Kuna swali hapa ya maandishi, alafu tampa ndugu yetu tena hapa, nataka kuja kuuliza. Anasema mnaamini kuna mtume mwingine na sisi tunaambiwa ni kizazi cha Muhammad na cha mwisho. Huyo mtume atakuja kizazi hichi au kingine? Ndio ile swala. Hakuna sehemu yote ambayo tunaambiwa Mtume Muhammad ni wa mwisho. Aya pekee inayotumiwa ni ya khataman nabii ambayo nimeieleza. Khatam sio mwisho. Khatam ni muhuri pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa daraja la ubora kuliko mitume wengine wote. Kwa hiyo miongoni mwetu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Araf aya 36, ya bani Adam, enyi wanadamu, imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, watakuelezeni aya zangu. Miongoni mwetu sisi wanadamu watakuja mitume, nao mitume hawatatoka nje ya umati wa Muhammad. Sura An-Nisa aya 70, Mwenyezi Mungu anasema ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio watakayopata daraja la unabii, usidik, ushahid na uswali. Kwa hiyo kizazi watatoka ndani ya kizazi hichi cha Kiislamu, watatokana na Waislamu, mitume hao watatokana na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna swali lingine pia nilipata, anasema swali la kwanza, je, mvuta bangi anaruhusiwa kufunga Ramadhani? Moshi wa bangi unakaa siku ngapi kichwani au pombe? Mvuta bangi akiamua kufunga saumu ya Ramadhani, hiyo amefanya ibada, si anatubia? Ukitubu kama unatubu ya kweli, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini kama ndio kutubu alafu unaenda unavuta bangi, basi Mwenyezi Mungu ndio anajua zaidi, atakuadhibu zaidi. Kwa hiyo hajakatazwa mvuta bangi, kwa sababu anapoamua kufunga ameamua kuacha na ameamua kutubu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuichukue maana hiyo. Sasa kama yeye anafanya mambo ya mzaha, Mungu ndiye anayejua ndani ya motoni. Kwa hiyo sasa kumsamehe au kumwadhibu hapo ndio atamjua Mwenyezi Mungu. Lakini kama atafanya toba ya kweli, taubatan nasuha, Mwenyezi Mungu amesema mtu namna atamsamehe. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Alafu moshi wa bangi unakaa siku ngapi kichwani au na pombe? Haya mambo ya wataalamu wa mambo ya tiba kuweza unakaa siku ngapi na nini na kadhalika. Kwa hiyo inategemea na mtu. Mtu mwingine anaweza ikakaa zaidi, kama mnimvuta bangi ambaye amekuwa chronic, ule moshi wake umekwisha kwenda kuathiri kwenye ubongo, basi huyo anaweza akakaa naye ile nani athari yake. Kwa hiyo moshi sisi tutachukulia kama athari ya bangi. Mtu mwingine ikienda ikamharibu akili, akawa mento, akawa chizi na nini na kadhalika. Sasa huyo tunaweza tukasema moshi wake utadumu milele kwa sababu tayari kishakuwa nani. Yuko mwingine anavuta baada ya muda fulani na anakuwa fresh na nini, moshi wake tunaweza kusema kwamba umekwisha yayuka. Na pombe ni hali hivyo hivyo. Je, naomba kuuliza, na wale wanaozini nje ya ndoa, kama huna ndoa adhabu yake ni nini? Kwa hakika adhabu ni moja tu imetajwa ndani ya Qur'ani ya mzini. Azani wazania fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mzinzi mwanamke na mzinzi mwanaume wote wapigeni viboko 100. Hiyo ndio adhabu ya mzinzi. Hapa hakuna swala la kuoa wala kuolewa. Mzinzi ni mzinzi tu.
Hao wanaosema aliyeoa sijui nini achapwe apigwe mawe mpaka kufa, hiyo sio katika mafundisho ya Kiislamu. Hao wanaofanya Al-Shabaab huko Somalia na nini na kadhalika, watu wasiojua dini alafu wanatoa fatwa za kinani. Hakuna mafundisho. Mafundisho ya msingi nani, verdict ya Qur'an, ya mafundisho ya Kiislamu ni Qur'an. Qur'an imesema wachapwe viboko 100. Na sio unamchapa hivi hivi, unatakiwa na mashahidi wanne wenye kuaminika ambao wameshuhudia wakiona kile kitendo kile. Ikitokea kwamba watatu wenye kuaminika ametoa ushahidi na mmoja asiyeaminika ametoa ushahidi, basi wote wale wanne watacharazwa viboko 80. Kwa hiyo si rahisi mzinzi kupigwa viboko hivyo kwa kumsingizia na nini na kadhalika, lazima wawepo watu wanne wenye kuaminika. Kama mimi na swali, mume hataki kufunga ndoa, je, swala yangu itakuwa sahihi? Swala ni kitu kingine na huo uzinzi mnaofanya ni kitu kingine. Kila mmoja na dhambi yake na daftari lake. Mambo ya swala, Mwenyezi Mungu anasema hampotezei mtu wa mali yake. Kwa hiyo kama unafanya swala, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayejua huyu mtu anaswali na anazini, kwa sababu siku ya kiyama utapimwa matendo mema na matendo maovu. Sasa uzinzi kwa kuwa ni adhabu, ni tendo dhambi kubwa sana, kuna uwezekano mkubwa ile uzani wako wa maovu ukawa umekuwa mzito ukaenda motoni. Kwa hiyo njia mzuri ni kujitahidi kuepukana na hali hiyo, mkafunge ndoa haraka. Au la, mwambie bwana, kama hutaki kufunga ndoa basi tutengane. Je, mirungi ni dhambi? Mirungi ni mihadharati tu, sababu wale wanaokuja kunani kwa nani addict wa mirungi, baadaye niambiwa mtu anaweza anakaa mdomo wazi unamtoka udenda tu. Sasa huo ni mhadharati. Kwa hiyo hii ni dhambi imekatazwa.
Swali langu ni hili. Kwa Waislamu wanaamini ya kwamba Yesu alishuka. Na je, Yesu alifufua?
Sogea kwenye maiki. Hebu simama, simama ili usiongee.
Kwa Waislamu, yani swali langu ni hivi. Kwa Waislamu, je, mnaamini ya kwamba Yesu alishuka na akaongea na wanafunzi wake? Je, nauliza ya kwamba Yesu alifufua? Alifufua kwa wakati huo? Na kama Yesu alifufua, alimfufua nani?
Assalamu alaikum. Si tunaamini, hatuamini kwamba Yesu alishuka. Yesu alizaliwa hapa hapa duniani, hata Biblia inasema hivyo, alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Sisi Waislamu nasema hapana, pale hapastahili kuzaliwa mtu mwenye hadhi kama Isa bin Maryam. Sisi tunasema alizaliwa chini ya mtende, kulikuwa na chemchemu ya maji inapita na kimvuli, pale ndipo alipozaliwa Isa bin Maryam. Kwa hiyo hakushuka. Kushuka itakuwa na maana ile ile kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu ametumwa na Mwenyezi Mungu. Halafu kufufua, kuna wafu wa kiroho na wafu wa kimwili. Mtu akifa kimwili huwezi kumfufua. Kwa hiyo Yesu aliwafufua wafu wa kiroho, na hii ndio kazi ambayo manabii wa Mwenyezi Mungu huwa wanaifanya ya kuwafufua wafu ambao wamekufa kiroho. Mtu aliyekufa kiroho ni yule mtu ambaye hamkumbuki Mungu, hana habari ya Mungu, anatenda kila aina ya madhambi na nini na kadhalika. Huyo ndio mtu ambaye amekufa kiroho, na manabii wa Mwenyezi Mungu huwa wanakuja kuwafufua watu wa namna hii. Nadhani nimejibu swali lako. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilitaka nirudi nyuma kidogo katika sehemu ile ya khatama ambayo ndugu yangu alielezea hapa, alafu akaondoka. Ameeleza tafasiri nyingi sana, akasema ya kwamba khatama hata ni mikwato ya farasi ni khatama, kizibo ni khatama, pete ni khatama. Kweli hizi tafasiri zote alizozitoa ukiangalia katika kamusi zinapatikana.
Sasa je, tuangalie ni tafasiri ipi ambayo itakubaliana na Qur'ani tukufu? Kwa sababu kama tuchukulia anavyotaka yeye, tunaweza tukasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwato za farasi, italeta maana gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pete ya manabii, italeta maana gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwisho wa nabii, italeta maana gani? Sasa lazima tuchukue maana ambayo